Yesu asifiwe, mtu wa Mungu popote ulipo. Na mbele yako unaongea na injinia wa Yesu, mtumishi wa Mungu Onesmo Mwakajila. Kwa ufupi leo ningependa niongee kwa kipande kadogo hivi kwamba niwape pole watumishi wa Mungu, wachungaji wale wenye nia ya dhati ya kusaidia watu. Kwamba wachungaji wanaongozaga watu fulani wenye tabia ngumu sana. Unajua kumuongoza mtu ambaye ana historia yake huko alikotoka ni kazi ngumu sana. Kila mmoja na historia yake, kila mmoja na historia yake. Kuna historia zingine ni ngumu sana. Sasa mchungaji, unahitaji watu wote hao wenye historia tofauti tofauti uwafanye wawe na moyo mmoja, wawe yani waunganishe kwenye mwili wa Kristo na hatimaye uwe mwili mmoja. Moja ya kazi ngumu sana, moja ya kazi ngumu sana. Naoneaga huruma sana viongozi wa makanisa. Ndio maana mimi moja ya kazi ambayo siipendi, moja ya kazi ambayo siipendi, sijawahi kuipenda ni kazi ya uongozi. Kazi ya uongozi ni ngumu sana. Kumuongoza mtu kazi ngumu sana. Mimi sio uongozi wa kanisani. Yaani mimi kwa mfano uongozi, nimewahi kuwa kiongozi nilivyokuwa shuleni sekondari O level, nimewahi kuwa kiongozi. Nilidumu kwa muhula mmoja tu, nikashindwa tena kuendelea. Na walimu wakafanya namna wanirudishe, nirudi kwenye uongozi. Sasa wakashangaa sikuchukua fomu. Ilibidi watumie kama nguvu kunilazimisha niwe kiongozi. Nikawaambia hapana, mimi uongozi, walimu niwaambie tu kweli, siuwezi. Kwa sababu hata pale mara kwanza sio kwamba niliingia kwenye uongozi nikijua nitaweza kuongoza watu. Niliingia kwenye uongozi ule, uongozi wa muhula wa kwanza ule, niliingia kwa kuwa mimi nilikuwa ni mtu ambaye sipendi sana viboko, kuchapwa chapwa fimbo kama mtoto mdogo nilikuwa sipendi. Kwa hiyo kuna ka advantage fulani ambako nilikatake. Yaani utakuta walimu wameamua kuadhibu shule nzima, wanaadhibu shule nzima kwamba sijui mara mnapiga kelele, mara hamjaleta mifagio. Sasa viongozi tutoto wakisema pigeni magoti wote, viongozi wanasimama. Kwa hiyo tayari viongozi kwa njia hiyo wanapona. Au utakuta labda mnaagizwa majembe, si mifagio. Kuna walimu fulani walikuwa na fujo sana, una mifagio si mfagio wewe mkubwa. Sasa shida kwa ambao tulikuwa na ulokole ulokole ule wa upumbavu upumbavu ule, utakuta umeleta mfagio shuleni, kuna wengine amekuibia tu au ni fulani hivi. Kwa hiyo walimu hawaangalii hilo, itabidi waanze kuchapa fimbo. Vile vitu mimi ndio vilivyonipelekea niwe kiongozi. Kwa hiyo sio kwamba kiongozi nikaongoze watu, niwe kiongozi ili niwe napona zile adhabu ndogo ndogo zinazotolewa na walimu. Kwamba naelezea nini hapa? Kwamba uongozi ni kitu kigumu. Mimi kwa mfano, mimi siwezi kumcommand mtu. Yaani kitu ambacho kilifanyaga mimi uongozi, mimi nimewahi nilipewaga adhabu kubwa sana na viongozi wenzangu wakiongozwa na HP, kaka mkuu, wanamuita kaka mkuu, head prefect wa shule. Nilikuwa ni mtu ambaye muhula mzima mpaka unakaribia kumalizika, nilikuwa sijawahi kuwasimamia wanafunzi hata siku moja. Nilikuwa sijawahi kuwasimamia wanafunzi. Kucommand assemble nilikuwa sijawahi, ile ya tease attention nilikuwa sijawahi kufanya hivyo. Kwa nini? Mimi kumcommand mtu, kumuongoza mtu siwezi. Yaani moja ya kitu ambacho siwezi. Nikapewa adhabu niamrishe kama mwezi mzima. Hapo tulikuwa tunakaribia kumaliza uongozi. Sasa hapo wamegundua Onesmo kwanza alikuwa ni mtu ambaye hata hafahamiki kuwa ni kiongozi. Yaani ukiuliza hata niliosoma nao shule walicheka sana hata mara ya mwisho kwamba Onesmo naye alikuwa kiongozi. Walipoanza kunena kwenye ile adhabu niliyopewa niamrishe kwa command watu na nisimamie sijui wanafanya usafi, ndipo wakajua hey, huyu anasema attention sijui na nini hapo, naye ni kiongozi. Onesmo kwanza yeye ni kiongozi, ndo wananijua kumbe hapo muda ndo unamalizika. Kumuongoza mtu ni kazi ngumu, na nikawaambia viongozi, jamani, mimi kucommand sitaweza.
Na kweli pamoja na hiyo uzuri, mimi nilikuwa kiongozi wa starehe na maafa. Sasa palikuwepo, nadhani hiyo ni kawaida tu ya uongozi, siku zote akiwepo kiongozi wa kiume na wa kike wake anakuwepo. Ilibidi nimuombe yule kiongozi wa kike anisaidie kukomandi, kwa sababu mimi nisingeweza kabisa. Hata kama nilipewa adhabu na HP, nikapewa hiyo adhabu bado nikashindwa. Baada hapo ndipo nikasema uongozi siutaki na sitauweza, mimi siwezi kumuongoza mtu. Kwa mimi ndivyo nilivyo. Yaani mimi kumuongoza hata wadogo zangu, sijui wajomba zangu nilioishi nao nyumbani, kumuongoza eti mtu sijui kuna ile mtu analazimisha sijui niite mjomba sijui kaka na nini. Moja ya vitu ambavyo mimi sijawahi kuvijua, wanafanyaje mtu aniheshimu? Sijawahi kulazimisha heshima hata siku moja. Yaani mtu mimi nataka aniheshimu, aone tu yale ninayoyafanya. Kwa nini nimuongoze? Kwa nini asijiongoze tu? Sasa leo kwa ufupi nataka niwape tu pole watumishi wa Mungu wanaotuongoza watu. Wanafanya kazi kubwa. Unajua ni kazi ngumu sana mtu wa Mungu kumuongoza mtu ambaye, moja ya watu ambao ni ngumu sana kuongoza, mtu yule ambaye ameferi shule, kaferi biashara, kaferi tabia kwa wazazi wake. Yaani yeye kaferi kila kitu, kashindwa, kilimo kimemshindwa, yaani kila kitu. Unajua shule, mmoja ya mtu ambaye ni ngumu sana, afadhali kwenye kilimo huko watu wanaweza kaweza weza, kwenye biashara wakaweza. Mmoja ya mtu ambaye ni ngumu sana kumweza, mtu aliyeferi shule. Mnisamee siwatukani au kuwabeza mlioferi shule, sina lengo hilo, utanielewa hapa namaanisha nini, nataka nielezee nini. Yaani mtu ambaye shule msingi aliferi shule msingi na pengine akaungaunga, labda pengine akarudia rudia, ndipo akaja kufanya mtihani akafaulu. Okanaweza kaa alifaulu pale shule msingi. Unajua pale shule msingi bwana, kufaulu kuna ile, achana wale ambao walikuwa wanasoma pengine zamani sana kipindi kile. Siku hizi masomo ni ya kuchagua chagua. Kwa hiyo unaweza ukabahatisha tu ukaotea otea ukachagua ngapi zile ukafaulu. Kwa hiyo unaweza ukajikuta tu mara upo level, upo form 1 pale. Form 1 mpaka form 4. Umefeli. Unajua shule ndio maana tunakaa muda mrefu. Kukaa kule muda mrefu ndio maana nimechukulia sana mfano wa shule kuliko kufeli maeneo mengine. Shule ni moja ya mahali ambapo tunakaa muda mrefu tukijifunza kitu cha aina moja kwa muda mrefu. Yaani unajifunza kitu cha aina moja kwa muda mrefu, kwa nidhamu, kwa mitihani, mazoezi mbalimbali. Ndio maana mfano wa shule ndio uko vizuri sana kuliko kulima. Kulima kwenyewe kunaeleweka tu, unalima hivi, ukiamka asubuhi unalima hapa, unamaliza, si biashara iko hivi. Lakini shule ndio moja ya kitu ambacho kina mkakati fulani hivi ambao ni systematic, ambao wenyewe yani unatumia muda mrefu na nguvu nyingi, mara ufanye mitihani, vitu vya kujirudia rudia unavifanya mara nyingi. Sasa ukitokea mtu huyo kwa miaka yote ile, miaka 7 yote, aongeze miaka 4, si ya form 1 mpaka form 4 akafeli, inakuwa kazi ngumu sana mtu kama huyo kumuongoza. Yani mtu ambaye amefeli hivyo vitu ni ngumu sana mtu huyo pia kuiweza imani. Ngumu sana. Ngumu sana. Ni ngumu sana. Yaani tabia ya wazazi wake kumemshinda kote, ameshindwa, kashindwa kote. Kusema hivi simaanishi kwamba kufaulu shule ndio kuwa na akili. Mara nyingi nimeongea sana hicho kitu kwamba akili sio kufaulu darasani. Kufaulu darasani sio akili. Unaweza kufaulu darasani na usiwe na akili kabisa. Kuna watu ambao wamefaulu, ndio maana kuna wasomi wengine ni wapuzi sana. Unashangaa mtu alifaulu vizuri, sio alipata matokeo mazuri sana, lakini unashangaa huyo mtu kalawiti mtoto, kama mzinzi, balaa, mlevi. Kufaulu, yani kufaulu masomo darasani asilimia kubwa inachangiwa sana na uwezo tu wa kukumbuka. Yani mtu kuwa na kumbukumbu kali, kukumbuka yale ambayo ulikuwa unasoma darasani, kule kukumbuka kule sana ndo kunafanyaga watu pia wanafaulu. Japo ni kweli ukitaka watafute watu wenye akili, hata kama tunasema kwamba kufaulu shule sio akili, ila pia wenye akili utawakuta shuleni huko huko. Wenye akili unaweza kukuta mahali popote, ila pia ukitaka wapate wenye akili kirahisi ni shuleni huko huko. Yani katikati ya lile kundi la watu ambao wana kumbukumbu kali, wanaweza kukumbuka, pia wenye akili katikati ya lile kundi wapo. Kwa wapo ambao wanafaulu kwa sababu tu ya kumbukumbu, ana uwezo wa kukumbuka, kugrasp vitu, concepts kuzishika haraka, lakini pia mwenye akili utampata eneo hilo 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 hilo. Sasa nilikuwa naweka sawa kwamba sio kwamba kila aliyefaulu kwamba ukamwona mtu aliyefaulu basi ana akili. Akili Ni kitu ambacho kinategemea baadhi ya sifa. Kuna sifa ambazo zenyewe ndizo ambazo zinatumika kuchagua mwenye akili nani na asiye na akili nani. Ingawa ni kweli pia wenye akili ni hawa wanaofaulu masomo darasani, pia wenye akili huko wako wengi ukilinganisha na upande huu wa pili. Mtu ambaye shule imemshinda kuwa na akili pia ni kazi ngumu, kazi ngumu. Nataka niseme nini hapa? Kwamba ni ngumu sana mtu aliyefeli kila kitu, aliyefeli shuleni kumuongoza, kumuweza wewe. Kazi ngumu sana. Kazi ngumu, kazi ngumu, kazi ngumu sana. Kazi ngumu, kazi ngumu. Nikusihi na nikuonye wewe ambaye upo kanisani, ambaye ulifeli shule, na kuna watu ambao aliwahi kufeli shule akarudia na akafeli sana, akafeli tena. Huyo mtu ni hatari zaidi kwenye imani. Mtu kama huyo atakusumbua sana. Hebu fikiria, mtu gani amefundishwa na walimu zaidi ya 20 bado alishindwa tu kuelewa, bado alishindwa. Wazazi wake wamemshindwa, alienda sijui kwenye masuala ya wizi, ya uzinzi, ya nini, yani mahali pote wanamshindwa. Sasa wewe mpaka umuweze, hebu fikiria, yani wewe utahitaji utumie energy gani mpaka umuweze mtu? Yani wote wamemshindwa, yani wote wamemshindwa, yani wote wamemshindwa.
Kwenda kuchimba kaburi
Hebu wewe utaanzia wapi? Ndio unawaongoza watu wa aina hiyo, unadhani kwamba utamuwezaje?
niliamka
Yani mtu kama huyo utamuwezaje?
nimeamka nikakuta naye
Kwa mfano ukiangalia hata kwenye imani, nimejaribu kuangalia sana wahubiri wenye mafanikio makubwa sana hapa nchini waliofanya mageuzi ya Injili, asilimia kubwa
mpaka leo kusimulia yote.
ni wasomi pia. Yaani ukiangalia akina Moses Kulola walikuwa sio watu ambao wapo wapo. Yaani wafuatie tu wachungaji, wafuatilie asilimia kubwa, achana na elimu tu ya dunia, yaani hii ya theolojia ya kidini, pia elimu ya darasani walikuwa makini. Manake mambo ya Mungu pia nilichogundua yanahitaji watu fulani wenye pia elimu ina mchango sana katika mambo ya imani, ina mchango sana elimu, ina mchango, nimeona hilo pia.
Najua
Kwa hiyo wewe ambaye umefeli maeneo, ulifeli biashara, ulifeli tabia nyumbani, sijui una nidhamu, ulifeli kwenye uzinzi, ulifeli si kwenye ulevi, kama umejikuta upo kanisani, uwe makini sana mtu wa Mungu. Uwe makini kwa sababu wewe roho ya kufeli na kushindwa inakufuatilia.
naogopa kuuliza
Yaani biashara ili kushinda, yani vimekushinda vyote.
mateso haya.
Hata kama una biashara ni ile ambayo haieleweki eleweki, yani kwamba hii biashara yani ni biashara ambayo kabisa kwamba hii biashara hata haieleweki, yani ni zile biashara za kupata 200 leo 300 basi maisha yameenda. Yani sio ile biashara ambayo mtu wa Mungu, mtu kama wewe, hebu jiangalie sana.
Kama Mungu asingeniangalia
Ujiangalie sana, upo kwenye hatari kubwa sana. Yani imani sio hiyo. Yani aisee, watu kama nyie. Aliwahi kuongea baba yangu Mbarikiwa, mnamuona bila shaka hapa. Wakati fulani niliwahi kuhubiri somo moja, lilikuwa ni somo langu la kwanza kuhubiri kanisani Kambi Kuu Mbeya.
mashine za kusaga
Nilihubiri somo moja hivi la kwanza kabisa kufika pale kanisani. Aliwahi kuongea lugha moja kama kutusifia wasomi, akasema kwamba
hospitali la
msomi ni moja ya mtu ambaye akielewa jambo ameelewa, sio mtu anayekurupuka.
chekecha chekecha
Anaweza akachunguza kwa muda fulani, ila akielewa ameelewa moja kwa moja. Shida hawa ambao shule, yani shule yenyewe ilimshinda mtu kama huyo, asilimia kubwa hata kama anaelewa imani anakuwa na mashaka mashaka, kwa sababu mara nyingi watu kama hao asilimia kubwa mimi wanaofeli ukiwafuatilia wengi wao pia kiburi tu cha kawaida cha mtaani wanacho. Wafuatilie na wazazi wao walikuwa waendani sana, yani anakuwa mtu fulani ambaye yani kama mjuaji sana, yani haambiliki, hashauriki, yani anajikuta anajua kila kitu. Kila kiangalia, ndugu, unajua nini? Mbona unafeli sasa haya mambo? Afadhali sasa ungekuwa unatuonyesha matokeo kwamba kuna mambo unayafanikisha. Anafeli kila kitu. Yeye anajikuta ndo mtu ambaye anajua kuchambua makosa ya mtu, yani ukisoma hapa ukifanyaje, wanajikuta wana elimu kama anaelewa mambo, asema huyu jamaa labda mpaka unafikiri kwamba huyu jamaa hata angesoma huyu si ingekuwaje. Nadhani umewahi kuona watu kama hao, sema huyu jamaa kwa ajira alionayo huyu sijui angesoma. Kuna vingine wazazi mpaka wanalalamika, watu wa mitaani kwamba huyu jamaa kwa ajira alionao hii hajasoma. Angesoma huyu sijui ingekuwaje, kwa sababu ana kiburi, ana hasira isiyopangilika, ana maneno fulani yake, yani kujiona, kujikuta hajasoma.
Hivi angesoma huyu tungeishi ulimwengu gani? Tungeishi ulimwengu gani? Lakini watu hao ndio wanakuja huku makanisani wasaidiwe na wachungaji. Ninawapa pole sana wachungaji, akiwemo baba yangu mchungaji Mbarikiwa, kwamba isee, kwa kweli Mungu azidi kumkumbuka kwamba kazi nimemtaja yeye kwa kuwa ni moja wa wahubiri wanaotafuta kusaidia kweli kizazi hiki. Ukiona mtu ambaye ataendelea na imani na alifeli masomo ya mambo ya shuleni, utamkuta huyo mtu pia nje na shule, mtu huyo alifeli tu shule, lakini alikuwa na nidhamu, ni mnyenyekevu sana kwa wazazi wake, ana tabia nzuri njema.
Waliposikia
Mara nyingi watu hao wanakuwa hawajasoma, lakini ndio wanaiweza imani, kwa sababu ule unyenyekevu, ile ndio akili yenyewe, ile nidhamu, ule utii ndio akili yenyewe.
walipojenga
Kuna siku nitakuja niongee kwa upana, leo niishie hapa. Uwe makini sana mtu ambaye ulifeli, yani maneno mengi mengi ulifeli, yani ulifeli ambapo wenzako walifaulu. Uwe makini sana, imani kwako mtu kama wewe inakuwa nzito sana. Yani hebu jitahidi basi. Hebu jitahidi basi. Yani kwa sababu mtu wa Mungu. Hebu niishie hapo. Mungu awasaidie sana na Mungu awape faraja yake watumishi ambao mnajitabisha kwa ajili ya kuwasaidia watu wa aina hii, kwa kuwa ni kazi ngumu sana. Amen.